Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha TUWASIKILIZE, na leo hii tumetembelea Goba kuja kuonana na rafiki yetu, ndugu yetu, dada yetu ambaye anapitia changamoto kubwa sana. Hivyo basi nikombe ndugu mtazamaji, uanze pamoja na sisi na umalize pamoja na sisi katika kipindi hiki cha TUWASIKILIZE. Si mwingine mtangazaji wako ni Francis Stefano. Karibu sana VJD Online TV. Nafikiri wapo wanaotazama wengine hawakufahamu, na nafikiri wengi wao hawakufahamu. Ehe, unaweza kujitambulisha kwa majina.
Kwa majina naitwa Teresia Alois.
Kwa jina sasa kidogo ili wasikie vizuri.
Naitwa Teresia Alois.
Ndio. Anaitwa Teresia Alois. Na dada, una changamoto ipi ambayo unaipitia?
Mimi nina changamoto ya kuumwa na mguu umevimba.
Dada yetu ana changamoto ya kuumwa mguu umevimba kama unavyoona. Natosha kwa hapo. Natosha kwa hapo. Mguu huu umevimba na ni kuanzia hapa hadi huko. Na tatizo hili limeanza kipindi gani dada?
Tatizo lilianza 2011
2011
mwezi wa saba.
Mwezi wa saba. Ilianzaje? Labda ni kama ulijikwaa ama ulikanyaga kitu fulani, labda mwiba ama msumari.
Nilikuwa nimekaa tu, mahali kama nimeenda kutembelea. Baadaye mida ya jioni jioni nikakuta umeanza kuvimba. Siku zinavyozidi kwenda na masaa, basi kwa unaendelea kuwa mkubwa. Toka hapo nimeenda kupima, akasema inawezekana labda matende. Kwa hiyo ilivyoendelea hivyo tu akaniacha hivyo hivyo. Baadaye ikawa shida fedha, basi nikaendelea tu na maombi, lakini siku zinavyozidi kwenda hali inabadilika. Basi nikatoa kuishi.
Na kabla ya kupata tatizo hili ulikuwa unajishughulisha na kazi zako kama kazi ipi?
Nilikuwa nashona.
Nashona. Kwa mpaka sasa hivi bado unashona?
Natumia mguu mmoja kidogo kidogo, lakini sasa hivi tena siwezi kwa sababu nataka kama kuvimba fulani na inaniuma.
Okay. Kama ulivyomsikia dada, mguu wake umevimba na alienda hospitalini kutokana na uhaba wa fedha akashindwa kujua ama kupata tiba kamili na kujulikana kwamba ni ugonjwa gani ambao unamsumbua. Na pia namuona hapa na mtoto ambaye anahitaji support kutoka kwake, na yeye hana mwingine wa kumsaidia. Na watoto wangapi sasa hivi?
Wawili.
Ana watoto wawili na wote ni wadogo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mtoto huyu anahitaji kusoma, anahitaji chakula, anahitaji vitu mbalimbali kama mtoto. Lakini mama kama unavyomuona ana changamoto ya mguu, maanake hawezi kufanya kazi vizuri ya kumuingizia kipato kikubwa kwa ajili ya kugharamia mguu na kugharamia mtoto. Na hivyo basi amekuja kwa Watanzania ambao mnamtazama, Wakristo, Wakatoliki na madhehebu mbalimbali ambao mnamtazama. Anahitaji msaada. Kama ilivyo kipindi cha TUWASIKILIZE, basi tumsikilize dada yetu changamoto yake. Una chochote cha kumsaidia, basi ni muda mwafaka wa kumsaidia. Na dada, kwa wanaokutazama, unapenda kuwaambia nini labda kwa kupitia changamoto unayopitia?
Kwa kupitia changamoto ninayopitia, kweli nilikuwa natamani siku moja niweze kuwa mzima, lakini ili niweze kuwa mzima nahitaji msaada wa kifedha ili niweze kupata huduma.
Sawa, maanake anahitaji msaada wa kifedha ili aweze kupata huduma, kwenda hospitalini apate huduma kamili, si ndio daktari?
Ndio.
Okay. Nimesema tangu mwaka 2011.
Ndio.
Maana yake miaka mingapi sasa? Miaka mingi. Pole sana, naamini Mungu atakusaidia.
Amen.
Naamini Mungu atakusaidia na atakuwezesha.
Amen.
Yeah. Lakini sasa kwa kazi yako hii vipi masuala ya huduma ya chakula na mengine mengineyo?
Mume wangu ana hivyo, akienda huko akipata hela ndo anakuja anatusaidia, naendelea.
Ndugu wapenzi watazamaji mnaomtazama, anahitaji msaada, na unaweza kuwa namba yako ya simu?
Ndio.
Basi hebu taja basi namba yako ya simu ili tupate kusikia.
Namba yangu ya simu ni 0713 62 82 29.
Taja tena.
0713 62 82 29.
Amina. Basi mtazamaji ambao unatazama kipindi hiki ukiwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tafadhali chonde chonde sana, tunahitaji msaada wako ili kuweza kufanikisha dada yetu huyu aende hospitalini apate tiba iliyo bora ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida kama hapo mwanzo. Wasiliana na sisi VJD TV na sisi tutakufikishia msaada wako Tedi hapa Goba. Tunahitaji msaada wako, na kumbuka dada huyu ana watoto wanahitaji msaada wa maradhi mengine mengineyo. Mama anakuwa anamuona hali yake hii, maanake kuna maeneo hawezi kukidhi mahitaji yote. Hivyo basi tunahitaji msaada wako katika hili. Tunashukuru kwa kuangalia kipindi hiki. Si mwingine mtangazaji wako Francis Stefano, nyuma ya kamera si mwingine Janet Ali, kamera woman wa VJD TV. Asante sana.